Za kwa mbwembwe hivyo naona saluti, kuna usalama.
Nimeanza kwa mbwembwe katika kipindi ambacho si ugali, kama Yesu ambavyo hakula ugali, ndio kipindi hiki Simba iko kimataifa. Sili ugali, nakula samaki, mvinyo wa Dodoma na mkate. Basi.
Uli ugali wewe?
Sili ugali mpaka Simba itakapoishia hapo kwenye iwe fainali ndo nitaanza kula ugali. Lakini sasa hivi kama Yesu, soma Biblia, kama ulikuta Yesu alikula ugali au alikula ndizi au alikula mchemsho, haiwezekani hiyo.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Matayo.
Matayo.
Matayo 7, ombeni nanyi mtapewa, na ukibisha unafunguliwa, lete taarifa.
Umeanza kwa kupiga saluti ndugu yangu. Umeanza kwa kupiga saluti. Tunafahamu kwamba hiyo ni style ya Moses Phiri pale ambapo anafunga goli. Vipi?
Hiyo nakumbuka uwanja wa Independence pale Lusaka, Zambia, ambapo wanajeshi walianza kupiga saluti kabla mpira hujaanza kuchezwa. Naye ndiko alikoanzia pale Moses Phiri, mzee wa saluti. Unakaza mwili, unalegeza.
Unanyong'onyea bwana.
Unalegeza mwili. Ukipiga saluti lazima unalegeza mwili. Hey.
Sasa mzee wangu, unafahamu tarehe 23 mwezi wa 10 mnakaribishwa pale dimbani na Young Africans, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara na watani wenu. Kumbukumbu zinaeleza kwamba nyie mmefungwa mara mbili na Yanga, Ngao ya Hisani wamewapiga kwenye mchezo wa kufungua ligi. Vipi msimu huu mnatamani kutofungwa na Yanga, mtatoboa?
Katika maisha ya kocha wa Yanga, injinia wao yule injinia naye feki, yule nani, profesa feki, katika siku atakazopata maisha yao ni siku tatu. Tarehe 23 Jumapili nikitoka misa ile ya kwanza washamanuka huko, maana ugali sili sasa hivi kwa ajili yao. Wakitoka hapo tarehe 2 wanakutana na Mwarabu mwenyewe mweupe, sio yule aliyekutana naye Mwarabu wa manyovu huko. Yule mweupe, yule anayefanana na Manara ndo wanakutana naye. Mwenzao kipanga kala haruba saba, maana yake kwa Kiswahili haruba. Wale viongozi wote hawapo. Lete.
Wewe unavyowaangalia Yanga msimu huu, mnatazama vipi mchezo wenu kuelekea siku hiyo ya tarehe 23 pale Benjamin Mkapa?
Kwanza sisi hatuna wachezaji wenye majina ya kike.
Kama kina nani?
Sasa mtu anaitwa Aziz Ki, lile lingine Dume Zuma linaitwa Zawadi, yule mwingine anaitwa Joyce. Joyce si alikuwa rais wa banda, nyinyi hamuelewi jamani. Kuna timu, kuna uchochoro tu. Kuna yule mwingine muuza supermarket Uingereza. Etu.
Yupi huyo?
Kuna Mwamnyeto, hebu angalia majina.
Tuzungumzie mchezo, yani usi kunje kunje kona, twende kwenye siku yenyewe ya mchezo. Nyie ambao
Dada, mimi kumfunga Yanga kuko pale pale, na ndio maana sasa hivi sili ugali mpaka hapo Simba itakapoingia fainali ya Afrika ndo nitaanza kula ugali. Sasa hivi nimekuwa kaa Yesu.
hauli ugali,
Sili ugali, nakula mkate, nakula samaki, na sasa hivi nishapiga hapo. Halafu una kile kinywaji cha Dodoma kile. Na wao unakijua. Hakistawi mkoa wote zaidi ya Dodoma. Alafu Dodoma ndio kwenye ukame, lakini ndio zao linastawi. Hata ukipanda kwenye mawe unaona zabibu inameta meta tu. Inawakawaka.
kitu gani ambacho kinakupa wewe ujasiri na kujiamini kwamba tarehe 23 unamfunga mtani?
Kitu kinachonipa ujasiri ni kikosi nilicho nacho. Ukuta uko vizuri. Katikati tuna mtu anaitwa Putin, wao unaita Masiala. Putin ushamuona anacheka. Kote ushamuona anacheka.
Putin anacheka bana. Jana kuna picha moja hivi amepigwa kwa mazoezi amecheka.
Hizo picha zingine za kutengenezwa. Siku moja niliona picha moja.
Simba aweza kumtengeneza mchezaji wao.
Sikiliza nikwambie. Niliona picha moja Saddam Hussein Alimaji Al-Tikriti wanapigana ngumi na George Bush. Waliwahi kukutana wapi? Zile za kutengenezwa tu wewe.
Wewe unaambia Putin hajawahi kucheka.
Putin hajawahi kucheka maisha yake yote.
Kuonyesha picha amecheka.
Picha hiyo si imetengenezwa? Wewe vipi wewe? Mimi mwenyewe si mnaweza mkanitengeneza kwamba
Tuendelee, umesema una wachezaji ambao wanakufanya wewe ujiamini. Tuendelee kwenye namna ambavyo
wachezaji nao waamini, si unawafahamu wenyewe. Ana kwa si chota chama Mwamba Lusaka. Shuka kule Mohamed Hussein, kiungo punda. Jamani jamani, raha tupu. Ukishusha huku yani inapitia mtu njiani huko. Alafu inakutana mtoto Kibrana.
watu wamekuwa wakizungumza bato ya Chama pamoja na Moses Phiri. Kwa upande wako wewe ni wachezaji wa aina gani wametoka taifa moja pale?
Wale ni wachezaji ambao ni makamanda wote, walianza kucheza siku moja na wote walianzia uwanja wa Independence ule wa makamanda. Ndio maana wakipiga hivi alafu wanalegeza mwili.
Na wale nahisi watakuwa walizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Tarehe ngapi?
25 mwezi wa 12.
Kwa nini tarehe 25?
Hii si inakuwaga siku ya furaha, kuna kuwaga kazi inafanyika.
Kwenye dabi ambayo watu wengi sana wanaizungumza, unamwambiaje mtani wako Young Africans kwa katika siku hii?
Yaani hawa watani zangu ninachowaambia, kama ikiwezekana timu yao waanzishe bendi ya mziki, watakuwa na mashabiki wengi. Maana pale kwanza timu ina Wakongomani wakiwa mazoezini, mimi nakwendaga pale utasikia kwa doze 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 doze.
Wakina nani wanasema doze sasa? Wakina nani wanasema doze?
Sasa Yanga ina Wakongomani wangapi? Mkongomani akikufurahisha utasikia doze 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 papa, haina masihala. We wapigaji wale labda paka wamenunua mechi ndio unaona wakina papa, lakini kama hawajanunua shida kwao.
Wengi wanayakumbuka sana magoli ya Faisal Salum pamoja na Mayele. Vipi sasa hivi amwawazi wa wachezaji, kwa sababu wanasema kwamba Inonga alishindwa kumzuia Mayele kwenye ngao ya Hisani akamfunga goli.
Inonga yule aliahidi kumjengea gorofa na wameshampiga Lubumbashi.
Aliahidiwa na nani? Mbona mpya hizo na nani?
Aliahidiwa na nani? Wewe kipindi cha pili alichezaje? Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili magoli yote si yamepitia kwake. Ndio maana wale wazee wa Tanga wamekuja wakabuku wale. Wamemwaga uzembe Inonga povu na mtoka, waambia usije ukarudia mchezo. Maana kuna uwe ndio nje ya mpira hiyo.
Waliahidiwa gorofa Lubumbashi.
Aliahidiwa lakini nimetoa wapi?
Hizo umezitoa wapi kwanza?
Mimi mwana Simba original nasifahamu vizuri. Ha?
Kwa mnamwombeje Inonga kama alikubali kujengewa gorofa afu akatapeliwa?
Ha?
Hii dabi nyingine hii hapa.
Hii Inonga hata kama alitapeliwa hapa sasa hivi akirudia tu anaondoka. Mpaka ninavyokuambia sasa hivi wazee, daraja la Kabuku Tanga pale ukienda unakuta vizee vinaimba tu, vinahitaji Simba na Mgunda. Mgunda nyanyua pembe nyumbani kuna wageni. Utafikiri mdao yuko kazini.
Mguu nakwambia boli itembee.
Hey.
Hapa Nabi profesa, huku Pep Guardiola mnene.
Jamani, hivi mimi hapa nina kipala hiki, unaweza ukasema nina degree au hata diploma. Wengine tulipigwaga na jua tu wakati tunachunga ng'ombe huko.
Bora mkataa profesa.
Hamna profesa. Na ndio maana nimempa mechi tatu. 23, tarehe 2, tarehe 9 au 9. Hana kazi.
Hakika mzee wangu wewe ndio umempa mkataa.
Nina uhakika dada, wewe si unaniona? Mimi naitwa Matayo Matayo, ukitaka chukua namba yangu ya simu, lakini usinipigie kuanzia saa 2 ya usiku.
Kwa nini tena kwa usiku saa 2?
Nakuwa na my baby wangu. Usinipigie.
Kumbe kuna my baby.
Sasa mimi nitakaa hivi nimekuwa joka la kibisa hondo. Mimi sio hondo hondo wale zila wana bana vipi?
My baby timu gani? My baby. My baby timu gani?
My baby wangu. Yeye hajawahi kupenda timu yoyote ila Simba ikifungwa tu ndo simu zinakuwa nyingi. Sasa sijajua yuko timu pinzani au namna gani, hajawahi kuniambia.
Ila Simba ikifungwa simu zinakuwa nyingi.
Nyingi mno.
Na ikifungwa wewe nyumbani unakuwa katika hali gani? Kama ile dabi mlokungutwa 2-1 na Mayele. Hivi ulikuwa na hali gani nyumbani? Kulikuwa salama?
Ile dabi ya Mayele ile. Kwanza baada ya kupanda gari la Gongo la Mboto, nilipanda gari la Tabata Matumbi. Tena nimelala wananiamsha, hoya tunageuza unalipa tena, nakuja kuangalia niko Tabata Matumbi. Na reli pale nishavuka.
Ukafanyaje sasa siku ile?
Nikafanyaje? Alafu nauli yenyewe nilikuwa na nauli ya ruti ya kuja tu sasa piga mahesabu. Niliimba tanzi za rohoni mpaka Gongo la Mboto.
Ulitembea kwa mguu?
Kwa mguu ndio hao utafanyaje?
Gongo la Mboto.
Ukigusa gari lingine nakwambia nauli kwanza, sasa nauli kwanza iko wapi?
Unafika nyumbani mama mtoto unasemaje? Unamuita my baby mwenyewe.
Nilimwambia tu bwana, mbona umechelewa? Nikamwambia da, wewe acha tu. Nimepita kwa jirani nimekuta kuna msiba hapa. Kumbe mimi nimekosea kupanda gari.
Kukuta. Kumbe dabi ilikuchanganya ile.
Ili nichanganya kweli kweli.
Ilikutoa mchezoni kabisa. Msimu huu neno gani naambia wachezaji, kwa sababu pengine mmeshachoka kushuhudia mkiwa teja mbele ya Young Africans?
Wachezaji wa Simba nawaambia, yani kauli ya mwaka huu, twendeni fainali, kila mtu atambue majukumu yake.
Achana na fainali, tunafahamu kwenye klabu bingwa tayari mmeshafika katika hatua ya makundi. Hii dabi ya kesho kutwa
Hawa sina issue nao hawa, kwani kuna timu humo sana cheza na Ihefu tu au na Mbagala Market, kwani kuna timu humo?
na Yesu.
Wa timu unacheza na akina Joyce, Aziza, siji Zawadi, Mwamnyeto, Mwarisa. Hivi jamani, mimi nacheza na wanaume hapa.
Ongea na mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huo siku ya Jumapili, pengine ukawahamasisha ukawaita pia kujitokeza kutazama boli siku hiyo.
Na waahidi mashabiki wa Simba na wahamasisha, ikiwezekana wanifate mimi tule chakula alichokuwa anakula Yesu ili tupate raha zaidi. Samaki, mkate na kinywaji kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi.
Shukrani sana.
Amina, jina la Bwana libarikiwe.